Afrika yuko ugenini dhidi ya Pamba, Pamba ambayo nayo inaonekana baada ya dirisha dogo kuna namna imejipata fulani, mwendelezo wa ushindi kwenye kiwanja chake, lakini mwendelezo wa ushindi akiwa hata ugenini. Confidence ni kubwa. Mashabiki wa mpira watarajie ni mchezo wa aina gani?
Itakuwa ni mechi ngumu, mechi ngumu kwa pande zote mbili, kwa Pamba lakini pia na Yanga. Unapokutana Pamba na Yanga haijawa nyepesi, na sijui mara mwisho ni lini Yanga na Pamba walikutana katika uwanja wa CCM Kirumba. Maana yake ni nini? Tangu miaka na miaka ni moja ya timu ambazo zilikuwa zina ushindani mkubwa sana unapozungumzia Pamba. Sasa ni mechi mbili tofauti. Umeeleza vizuri kwamba Pamba katika duru la pili wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo katika michezo ambayo wamecheza. Nadhani mechi iliyopita walicheza dhidi ya Singida Black Stars, wakitokea nyuma wakaequalize pale katika uwanja wa Liti. Lakini pia ukirejea katika game ambazo wamecheza hivi karibuni, Pamba kwenye mechi tano zilizopita amepoteza mechi moja kama nitakuwa niko sawa dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika pale. Inakuonyesha ni timu ya aina gani, imebadilika kwa kiasi gani. Duru la kwanza anacheza na Dodoma na score. Anacheza na Azam ana score. Anacheza na Coastal ana score. Anatoka kucheza na Mashujaa anafungwa. Anaenda kucheza na Singida anapata matokeo. Manake timu kama graph, basi graph imefanyaje? Imepanda zaidi katika duru la pili. Kwa hiyo wanaingia uwanjani wakifahamu ya kwamba kile ambacho tulikiona wameanza nacho katika duru la pili, manake inapaswa kuendelea. Kwenye uwanja wa nyumbani hajapoteza msimu. Anakwenda kucheza na Yanga ambayo no doubt kwa sasa hivi kwenye ligi yetu Yanga ndo timu bora mpaka sasa hivi ukiniuliza kwangu mimi, kwa sababu ndo timu ambayo kwanza imefunga magoli mengi sana, lakini pia imekuwa na mwendelezo wa kufunga magoli mengi. Ukiangalia kwenye game zao za hivi karibuni, Mashujaa kafa tano nyumbani kwake, si kitu ambacho tulikizoea. Tulishazoea kuona Yanga anamfunga mtu goli nyingi kwenye uwanja wa nyumbani kwake pale Dar es Salaam. Tumeona kina Ken Gold wanacha kusimulia, kina Kagera Sugar na wengineo washakutana na dhahma hiyo. Sasa anakwenda kucheza na Pamba ambayo ina mwalimu mzuri na siku zote ni mwalimu mshindani, Fred Felix Minziro, licha ya kuwa pia naye shabiki ya klabu ya Yanga, lakini kama kocha manake anahitaji pia kuandika historia. Sasa kinachofanya mechi kuwa ngumu zaidi ni kutokana na ushindani wa ligi ambao umekuwepo kwa hivi sasa, sababu kila timu katika nafasi iliyopo si eneo salama sana. Yanga yeye ndio ipo kileleni, lakini hahitaji kurelax kwa sababu mpinzani wake anayekuja pia hujui atakuja vipi. Maana yake unatakiwa kwanza kukusanya cha kwako mfukoni, tia cha kwako mfukoni, usubiri hayo mengine yanafanyaje, yanatokea yanakuaje. Na ndio maana ukiangalia kwenye game zao mara baada ya kutoka sare dhidi ya JKT, Yanga amerudi katika ule ubora wake ambao tumezoea kuona, ameenda kupata matokeo mazuri. Sasa anakwenda kucheza na Pamba pia ambayo katika uwanja wa nyumbani nimezungumza imekuwa na matumizi mazuri hasa katika duru la pili. Ukija kuangalia kuna vitu vikubwa ambavyo kwa Yanga ndo nguzo zaidi. Kwanza eneo la kiungo ndilo ambalo nadhani ndo umekuwa muhimili mkubwa sana wa Young Africans kupata matokeo. Kama Yanga katika eneo la kiungo akiwa down, tegemea kuona hiyo mechi hawezi kuperform vizuri. Na hapa ubora mkubwa zaidi ni kutoka kwa kiungo Khalid Aucho ambaye yeye amekuwa anaipa balance team katika eneo la kushambulia, lakini pia katika eneo la kuzuia. Japokuwa ukiangalia katika hayo maeneo, eneo la nyuma pia unaona Young Africans na watu ambao matured, Dickson Job, ukimwangalia mtu kama Ibrahim Dula Baka, mbavu kushoto mbavu kulia, Zele Mwenda tumemwona sasa hivi amekuja, lakini pia Chadrack Boka wamekuwa na mwendelezo ule ambao unaona kabisa unafanyaje, unakuwa unavutia. Lakini katika safu ya ushambuliaji, licha ya kuwa watu wanazungumza sana kuhusiana na ubora wa Prince Dube kwamba anapigiwa maneno mengi sana, lakini ndo mchezaji ambaye amechangia magoli mengi sana ndani ya kikosi, goli 10 mpaka sasa hivi. Lakini pia ukiangalia assist, nadhani zaidi ya assist 6 kwenye ligi, kwake yeye inazidi kumuongezea confidence zaidi na kufanya kwamba ile pressure ambayo watu wako nayo nje, kwa sababu changamoto kubwa, mimi sioni shida kwa washambuliaji wa Yanga. Shida ni kwamba mashabiki wanawapa pressure zaidi washambuliaji wao, wanatamani kuona wachezaji wao wafanye kitu fulani. Kwenye ushindi uliopita ukiangalia Yanga ameshinda goli 5. Hapo unazungumzia magoli mawili matatu amefungwa na viungo. Khalid Aucho kafunga goli, Clatous Chota Chama kafunga goli. Nadhani mwingine alikuwa ni Dube ambaye alifanya alifunga goli, lakini pia magoli 4 yalipatikana katika eneo la kiungo, Duke Abuya ambaye alifanya alifunga goli. Kwa maana yake nini? Timu inapata matokeo. Kwa nini mashabiki wanakuwa na stress? Labda wanatamani kuona washambuliaji wao wanaweza kutengeneza, wanatumia zile nafasi. So kwangu mimi nadhani pia ni moja ya eneo ambalo Young Africans Wanahitaji kuboresha zaidi ni utulivu, hasa katika safu yao ya mwisho, kwa sababu nafasi wana create za kutosha sana. Ndio maana mpaka sasa hivi ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, goli 55, si goli ndogo. Ligi tunaenda raundi ya 21 sasa hivi, ukiangalia ni magoli mengi. Kwa Pamba Jiji, maingizo mapya ambayo wameingiza katika dirisha dogo yamekwenda kuipa nguvu kubwa sana Pamba katika eneo la kiuchezaji na kufanya kwamba timu ibalance katika maeneo yote, kuanzia eneo la goalkeeping, backline, midfield mpaka eneo la kushambulia. Kwa maana ukiangalia watu walioko pale, Matthew, Somebody Matthew kwenye mechi iliyopita aliscore goli 2, Mkenya yule, unaona kuna kitu amefanya amekiongeza. Kuna eneo la kiungo hapa kina James Mwashinga, unaona kuna kitu ambacho wamefanyaje wamekiongeza na utulivu umezidi kuwa mkubwa sana. Kwa hiyo katika maeneo hayo itakuwa ni mechi ngumu. Sasa kwa Pamba nadhani wao zaidi itakuwa ni hamasa. Hamasa hasa wanapocheza na timu kubwa. Mechi iliyopita na Azam alishinda katika uwanja wa nyumbani. Maana yake anaweza kuwa na ile mentality ya wanangu, twende tukapambane. Mkubwa mmoja alikuja hapa tukafanyaje? Tukamvimbia. Huyu naye pia anafanyaje? Inawezekana, japokuwa sio rahisi sana kwa sababu unapocheza na timu kubwa, yani chance moja ambayo unaipata unatakiwa kuitumia na hawakuruhusu ufanye makosa. Yani timu kubwa ifanye makosa mara mbili. So maana yake unatakiwa kuwa clinical katika maeneo yote, na wewe ukifanya makosa tegemea kufanyaje? Kuadhibiwa. Na ndicho ambacho kinazishinda timu nyingi, kwa sababu timu hizi kubwa hazipati nafasi ya kusema kwamba tufanye makosa tutajirekebisha baadaye. Ukifanya kosa kwenye hizi timu kubwa umegharimu kila kitu timu, kwa sababu hapo wana namba kubwa mashabiki ambao watakuwa na pressurize zaidi kwamba kwa nini imetokea hivi. Lakini pia ndani ya timu ushindani, aliyopo bench naye anatamani kufanyaje? Anatamani kucheza. Tofauti na hizi timu ndogo, unasema labda nitarekebisha. Kwa hiyo nafasi hakuna. Pamba anapaswa kuepuka kufanya makosa ndani ya kiwanja. Wakifanya makosa automatic ataadhibiwa tu.
Tunaiona Yanga ambayo imesheheni wachezaji kwa sasa. Tunaona Clatous Chama japo anaanzia nje, lakini akiingia anafanya kitu ambacho kimemfanya aingie ndani ya kiwanja.
Yeah. Yeah.
Kwako unaonaje? Imefika wakati ambao Chama aanze ndani ya dakika 90 za kwanza?
Kuhusu kuanza ni swala la mwalimu. Je, tujiulize wanaoanza hawaisaidii timu au akiwepo yeye kitu gani cha tofauti ambacho kinakuwepo? Kwangu mimi Chama aanze asianze, kwangu mimi naona ni sawa tu ndani ya Yanga, kwa sababu ukiangalia wanaoanza pia wanaipa kitu timu. Zimekuwa kelele nyingi sana kwamba Chama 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 Chama, lakini watu wamzungumzie Pacome, mchango wake umekwaje ndani ya timu? Aucho nimemzungumza, Stefan Aziz Ki ndio msimu huu amekuwa afungi, lakini ni muhimili ndani ya timu, sio? Na ni nyakati unakuta mchezaji anafanya anazipitia. Lakini pia Chama katika game kadhaa ambazo amepata nafasi, watu wengi tunatamani kuona kwamba afanye zaidi ama apate muda zaidi wa kucheza. Of course kufunga goli 2 kwenye mechi iliyopita imemuongezea confidence zaidi kuelekea katika mechi. Kwa hiyo swala la kuchagua Chama aanze au nani aanze ni swala la mwalimu. Yeye anaangalia mechi inamhitaji nani, ataniofa kitu gani. Kwangu mimi Chama hana jambo la kusema kwamba aje kusubiria kwenye ligi hii. Ameshacheza sana, kafunga sana, experience ni kubwa sana. Kwa hiyo ni mwalimu aseme sawa na wewe, hii mechi kutokana na wapinzani tunaokutana nao napendelea kumuona labda Chama akifanyaje akianza, au napendelea mchezaji fulani akifanyaje akianza. Kwa hiyo swala la Chama kucheza ni swala la mwalimu, lakini ni moja ya wachezaji wazuri ambao kwenye ligi yetu tunakuwa nao. Ukiangalia kwenye game kadhaa ambazo amekuwa akipata nafasi, hawezi kudisappoint kwenye game na JKT, unaona anaifanya timu icheze vile ambavyo anaweza, lakini pia mechi yao Mashujaa dakika chache ambazo alizipata ilimtambulisha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani.